Shida yako ni kukuwa uko na ujuzi na hata umesoma vizuri sana kwa ile kazi, maybe ya accounting, maybe ya marketing yenye tumekupatia, lakini sasa you keep on referring to certain clauses of constitution. Sasa wewe venye unakuja unajua rights zako sana, sasa tutafanya kazi na wewe aje? Unajua hiyo katiba iliandikiwa Berlin Conference na huko ni UK, na mambo ya UK does not work kama hapa. Sasa wewe saa zote tukiongea na wewe na tumekupatia kazi juzi, saa zote huwa una refer labour rules. Sasa tutafanya kazi aje ukirefer labour rules? Unaona serikali yenyewe inashindwa na labor rules zake, but wewe you are very rigid sababu ya ile elimu yenye ulisoma, maybe wewe uko na PhD yako, lakini hutaki kusonga songa, saa zote una refer labor rules or katiba inasema hivi. Wacha nikwambie, utalala njaa na hizo elimu zako, na elimu ni mzuri sana, lakini elimu should be back up of what you are saying. Lakini ukiapply mambo ya vitabu sana huku jua kali, my friend, kitakuramba vibaya sana. Ile kitu nakwambia ni ukiingia kwa kazi, adapt the culture ya hapo. Ile mambo yenye maybe umeona kwanza iweke kando, focus. Isikuwe saa zote is as if you are fighting with administration of that organization, sababu wewe saa zote you are principled na hutaki kushukashuka chini. Wacha nikwambie, utalala njaa, na hii Kenya utalala njaa. Uko na hii mambo ya ucorporate. Corporate kubwa zina wakingi na sheria mingi sana, lakini huku jua kali kama huku kwetu, my friend, kama ndipo umepata kazi, kitakuramba vibaya sana ukikaa saa zote unalivaa vyenye sheria inasema, sababu huku jua kali, all what people care ni ile kitu yenye wataweka kwa tumbo. Nawe sasa hapo una shida ukisema kisugu mingi. Mimi nataka kukuambia aje, wewe ukiajiriwa pahali, wacha kuletanisha mambo ya kwenye ulitoka, mambo ya ile organization ulikuwa unafanyia kitambo. Hapana, kitakuramba. Focus and adapt the culture ya hapo kwenye umeajiriwa. Mambo ya kushindana ukitutajia mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, wacha tuonyeshe what you can do. Maybe umeajiriwa kimakosa sababu umeenda kudemonstrate experience yenye hauna, na umesema wewe you are leader of that team, na hiyo team wewe umechukua ujuzi ya watu wengine. Ni ukweli, you are qualified. Sasa demonstrate what you can do with a lot of humanity, na ufanye ile kazi yenye unapewa in a very big way. Lakini mambo ya kujipiga kifua, mambo ya kuonyesha wale watu wengine si watu, ni kama sasa unataka kuonyesha kule kwenye ulikuwa kukafilisika ndiko kuzuri sana kuliko huku kwenye umekuja kupya. My friend, kitakuramba, kitakuramba. Ile kitu iko relax na ufanye kazi kwa hiyo organization yenye imekunini imekuajiri, na uache kiherehere ya kujileta juu na uone utatoboa.